Tunadhulumiwa shamba ambalo ni ardhi ya babu yetu tuliopata kutoka kwa mababu wengine waliotangulia. Ilitokea mwaka 1917 tarehe 4 mwezi wa pili usiku, wakaingia watu wakafeka migomba na miti yote shamba na wakaliacha shamba jeupe. Tulikuja kituo cha polisi wanaita Mkomilo kule Kibosho Okaoni, tukaomba msaada wa polisi pale, tukaambiwa hiyo issue imefanyika na tajiri, na tajiri akamatwe ashtakiwi. Tukaja kituo cha polisi Central hapa Moshi mjini, RPC anaitwa Prim Alois Mushi, anaishi Dar es Salaam.
Tajiri nani? Ulienda kwa nani?
Tulikuja kwenye kituo pale Okaoni, RPC Moshi mjini hapa,
Mimi sikiza, wewe niambie ulienda kwa nani? Uliona naye?
ndio akatupatia askari wakakamata wale watu walikuwa wanaendelea na ile kazi ya kumalizia ufekaji kwenye shamba.
RPC uliona naye?
Tulionana naye na akatupatia.
RPC yuko hapa?
Kipindi hiki alishahamishwa mheshimiwa.
Mzee, unanichelewesha kufanya kazi hapa.
RPC huyo alishaondoka. Sasa hivi
Nataka uniambie ulimuona kiongozi gani wa serikali na alichukua hatua gani? Tunamleta hapa anatuambia majibu, tunamalizana mzee.
walikamatwa vijana hao mheshimiwa, na wakaletwa polisi, na huyu tajiri alipofika Moshi wakaachiwa, na tumekuwa tunahangaika na hii kesi.
Wako wapi? Polisi waliletwa kwa nani?
Polisi RPC aliwaleta akaekwa rumande hapa Central.
Sawa.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi ukienda polisi, nani anayejua taarifa zako?
Ndio. Ndio mheshimiwa. Taarifa zangu anazo Afande Kayombo, anazo RPC na nani huyu RPC aliyeondoka hapa kabla huyu aliyekuwa sasa.
Aya, Kayombo yuko hapa?
Afande Kayombo yupo, anaelewa vizuri.
Hapa.
Na kwa hapa sijajua kama yupo mheshimiwa, lakini tumekuwa tunasumbuliwa kweli tangu 2017.
Yuko hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutafutie Kayombo. Mzee wa biashara ishaisha.
Ndio bosi.
Tutafutie Kayombo hapa.
Wala kesi haipelekwi mahakamani na tumeibiwa dokumenti zote.
Tunamtaka Kayombo hapa. Kayombo mkubwa. Kayombo ana mwili mkubwa mkubwa.
Ndio kiasi sana.
Eh?
Namfahamu vizuri.
Unamfahamu?
Ndio.
Kayombo. Aya, kakaangu kaa hapo, Kayombo anamtafuta wa kaka zangu hawa maskari. Unajua mimi nawapenda sana polisi, si kwa nini lakini nawapenda tu. Hasa nikiona wamepiga zile uniform zao na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Haya. Kilio, kilio, kilio. Wananchi mtaa wa Kambaita tunanyanyaswa na Muhindi. Muhindi wa kula au Muhindi wa jina? Anatudai fidia milioni 15 kwa viwanja tulivyopewa halali na manispaa. Yaani nyewe viwanja mlipewa halali, alafu Muhindi anawadai. Manispaa hii hapa mjini. Haya mzee, tupe majibu. Ongea kwenye microphone, usinongoneze shehe.
Mheshimiwa Mwenezi, kuhusiana na viwanja vya shamba la Kambaita,
Giza linaondoka, linaingia, changamka blaza.
sawa. Ni kweli halmashauri ilipima viwanja katika lile eneo na baada ya kupima ikawa imevitangaza.
Sikiliza. Swali hapa limenyoka blaza.
Ndio.
Hizo story hatutaki.
Sawa. Sasa
Yaani hawa wananchi wanadaiwa fidia na Muhindi. CCM oye. Hawa wananchi wanadaiwa fidia na nani? Ni halali wao kwenda kumlipa Muhindi kwa viwanja mlivyowapimia na kuwamilikisha nyinyi?
sawa. Kwa hilo, kwa sababu mimi kwa nafasi yangu ni afisa mpango miji.
Naomba usiushushe hilo bango. Una kinga.
Kamera kule. Nitaona. Shusha tu. Aha.
Mimi kwa nafasi yangu
Shusha basi. Nafasi yako.
ni afisa mipango miji, na ambaye angeweza kujibu hii ni afisa ardhi mteule ambaye kwa bahati mbaya sasa hivi hatuna baada ya kuwa uhamisho umetokea.
Kwa hiyo anaye kaimu ni nani?
Anaye kaimu hapa leo hayupo ofisi.
Haya, wala haina shida. We ni mpango miji.
Ndio.
Mlipanga nini kwenye hilo shamba la wananchi?
Mimi wakati nakuja nilikuta tayari lilishapangwa na lilishapimwa wakati naingia kazi.
Sawa, lilipangwa kwa ajili ya kina nani?
Lilipangwa kwa ajili ya viwanja vya makazi.
Kwa hiyo ni vya Muhindi au ni vya hawa wananchi?
Hilo eneo mwanzoni lilikuwa linasimamiwa na huyo Muhindi, na baadaye manispaa ikawa imepima viwanja na kuwagawia wananchi. Na baada ya kuwa amewagawia wananchi, yule Muhindi akawa ameenda mahakamani kwamba manispaa imegawa viwanja kwenye eneo ambalo ni la kwake. Kwa hiyo kwa
Kwa hiyo manispaa ndio inaoshtakiwa au wananchi wanashtakiwa?
manispaa,
Sasa kwa nini wanadai wananchi?
labda kama mwanasheria anaweza kusaidia yule mwenendo wa kesi, kwa sababu sija.
Mwanasheria yuko wapi? Njoo hapa. Ah, umemaliza hicho kikao? Ah, njoo njoo njoo. Chap chap. CCM oye! Kwa nini? Aya, sikilizeni wananchi. Sikilizeni basi. Sikilizeni. Unajua wakati mwingine ukisumbuliwa sana moyo wako unakuwa umefura yani. Kifua kinakuwa kidogo, si ndio? Sasa tukubaliane ya kwamba mimi niko upande wenu. Yaani mimi mwenezi wa chama, maelekezo aliyonipa Dr. Samia ni kuwa upande wa wananchi. Na ndio maana nauliza maswali kwa niaba yenu. Na nikikosea, nikiuliza tofauti, mmeambia ah, hilo sio swali letu. Msiniogope. Haya. Nini kesi mnashtakiwa nyinyi manispaa, alafu wanadaiwa fidia wananchi?
Mheshimiwa Mwenezi, kesi iliyoko mahakamani ni Kambaita akilalamikia kwamba eneo lake manispaa walilipima kimakosa na kuwagaia wananchi. Mahakama kwa kifupi ni kwamba mahakama mpaka sasa hivi imeshaamua kwamba lile eneo ni la Kambaita, na mahakama ilichoagiza sasa hivi ni kwamba wale wananchi pamoja na Kambaita pamoja na manispaa wazungumze, kwa sababu tayari manispaa walilichukua lile eneo kwa Kambaita bila kuridhiana naye, lakini mahakama sasa imeamua kwamba lile eneo sasa hivi ni la Kambaita. Kwa hiyo wananchi ambao wamepewa yale maeneo, wamepimiwa vile viwanja, wakae pamoja na manispaa na Kambaita waone jinsi gani wanaweza kulisolve hilo swala. Na Kambaita aliridhia kwamba akae pamoja na manispaa walalamikiwa pamoja na Kambaita, manispaa pamoja na wale wananchi ambao wamepewa maeneo pale. Na mazungumzo hayo bado yanaendelea na bado kuna nafasi ya mwisho ya kurudi mahakamani kwa ajili ya kutoa mrejesho.
Yanaendelea mpaka lini? Yameanza lini au mazungumzo?
Mazungumzo yameanza mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 kwa
Mnazungumza tu mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, mnazungumza tu.
mwenezi shauri hili liko Mahakama Kuu na Mahakama Kuu inapanga. Naam.
Umesema mazungumzo yanaendelea.
Ndio.
Yameanza lini? Mwezi wa 7. Huu mwezi wa kwanza. Brother, yani hayo mazungumzo kuna haya. Hii milioni 15 wao wameitoa wapi? Subiri tu. Hii milioni 15 wanaodaiwa na huyo Muhindi ya fidia ili wabaki kwenye hayo maeneo imetoka wapi?
Milioni 15 ni hela ambayo ameipanga yeye Kambaita, akiwaambia wale ambao wamepewa hivyo viwanja na wamefanya maendelezo, wamejenga nyumba na makazi, kwamba Anayetaka sasa Kambaita amwachie ili aendelee kuishi pale, aliwawekea milioni 15 kama pesa ya kuanzia kulipa ili wabaki pale kwenye lile eneo. Kwa kila mtu aliyepata lile eneo.
Kwa kila mtu.
Kwa kila kiwanja.
Aya, sawa. Sawa. Lile eneo la thamani ya shilingi ngapi kwa kila aliyepewa? Value for that land is how much?
Sina uhakika, lakini yeye amejumuisha na maendelezo ambayo wameyafanya kwa sababu tayari watu wamejenga nyumba.
Maendelezo si ni ya kwao.
Ndio.
Kwa nini hayajumlishi wakati sio mali yake? Yaani mimi kwenye kiwanja nijenge nyumba, alafu tena kwenye kunidai unaipigia hesabu na hiyo nyumba ambayo nilinunua mimi. Hivi ni kweli? Eh? Au nyinyi mmekubaliana naye muabani alafu mchukue cha kwenu?
Hapana mwenezi.
Blaza, mbona hii jambo, yani mbona jambo rahisi sana yani?
Labda ushauri mwenezi.
Yani wewe hivi unavyoonekana hivi. Yani unavyoonekana hivi. Blaza, unaniangusha.
Mkuu, siwezi kuangusha.
Yani uko smart sana. Yani haiwezekani ikawa ni smart ya nguo ukashindwa kutatua jambo kama hili.
Mheshimiwa, labda nishauri kwa sababu Mahakama Kuu wanaahirisha kikao kila baada ya miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo ndio maana
Yani mimi nachotaka kujua kama mahakama imewapa room ya kudiscuss.
Ndio.
Kumbuka unaongea na mtu mwenye uzoefu. Mimi sio tu kama na kadi ya chama.
Nakuelewa.
Shule nimeenda pia.
Nakuelewa mkuu.
Na nimekuwa kiongozi pia.
Naam.
Kama Mahakama Kuu imewapa room ya kudiscuss.
Ndio.
Hebu nipe kikao chenu cha kwanza mlichokutana na huyo Muhindi na wananchi na manispaa. Mliamua nini?
Labda mwenezi, kwa maana ya mahakama, manispaa tulio
Nimuokoe nisimuokoe? Nimuokoe? Eh? Moshi oye! Nimuokoe nisimuokoe? Abebe mwenyewe. Haya, tufanye hivi. Naomba mnisikize. Tufanye hivi. Hii jambo rahisi sana. Kuna picha mbili tu. Hawa wananchi hawana hatia. Lile eneo mlikaa nyinyi manispaa, nyinyi ndio mkapima na mkawamilikisha nyinyi. Kwa maana ya mtiririko wa kesi, as a lawyer, hawa ni washtakiwa wa pili. Mshtakiwa wa kwanza ni wewe manispaa. Tuko pamoja hapo? Kwa sababu wewe ndio ulienda kuchukua lile eneo ukawamilikisha hawa. Na wanaposhtakiwa, mshtakiwa wa pili anashtakiwa kama shahidi. Kwa hiyo yeye anawashikilia hawa kama mashahidi wa proof kwa mahakama ya kwamba ardhi ni ya kwake. Kwa sababu nyinyi ndio mliwapa wale. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa kumalizana na huyo Muhindi, sio hawa wananchi kuhangaika tena. Ingelikuwa hawa wananchi wamevamia lile eneo, hao ndio wangekuwa na mgogoro, lakini nyinyi ndio mliwapeleka. Brother, kwa heshima zote, lini unakaa kikao cha kumaliza hii ngoma?
Mwenezi, tutafanya na mawasiliano na mwanasheria wao, alafu kesho kama atakubali tunaweza kukaa nao, alafu tukakubaliana.
Haya, mna mwanasheria? Wananchi mnaona mwanasheria? Yuko wapi?
Wanaye anaitwa Profesa Msanga.
Profesa Msanga. Sasa hapa sasa hivi mtafuteni Profesa Msanga. Kama anapatikana leo jioni, mnatoka hapa mnaenda manispaa, ofisi inafunguliwa, wanataa hawa, wana umeme, mnakaa kikao. Tumeelewana? Mtafuteni mwanasheria yupo, tunamalizana leo. Haya, twende kwenye issue nyingine. Mmepata jibu? Jamani, naomba mabango yashuke. Nataka tusikie bei ya kodi. Kikao cha baraza la madiwani kimekamilisha.
Kwanza madiwani njoni wote hapa. Njoni madiwani wote na mwenyekiti wenu ili muonekane kwanza madiwani.